BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Niwaombe wazazi na walezi kutoa ficha watoto wenye ulemavu, kwani nao wana haki zao, hasa ukitilia maanani serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Alhaji Dr. Mwinyi imekuwa ikifanya jitihada kubwa katika kuwapatia haki zao. Alhaji Ussi Salum Pondeza, mbunge wa jimbo la Chumbuni, ametoa wito huo mara baada ya kutoa sadaka futari kwa watu wenye ulemavu wanaoishi katika jimbo hilo.
Toe na serikali hasa hasa hii serikali ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imejitolea kabisa katika kuhakikisha walemavu inawafanyia yale ambayo wanahitaji na ni haki yao kama wananchi, lakini kama binadamu. Na uzuri wake sisi Zanzibar mambo mengi tunafanya, tunatazama kwenye katiba inasemaje, sheria inasemaje, lakini mwisho tunaenda kama kule haipo, basi tunaenda na dini yetu inasemaje. Kwa hivyo mimi natoa wito watu hawatoe watoto zao, wasiwaeke ndani wakawaficha. Kila aina ya ulemavu basi una dawa yake na una tiba yake, na sisi tuko tayari kuyafanya hayo. Sisi kama wawakilishi wa Mheshimiwa Rais, kwa hivyo tuko tayari kuyafanya haya mambo ambayo yapo. Kwa hivyo nataka niwaambie wananchi wangu, lakini Wazanzibari wote na Watanzania wote, mtoto akiwa na ulemavu ni kumtoa akaweza kufikiwa, akaweza kupata huduma ya ule ulemavu wake. Ukimficha maana yake unafanya la kwako peke yako, na sisi wengine tutakuwa hatuwezi kumuona na atakosa ule msaada ambao kwa pengine angeweza kupata kwa kutuona sisi.
Alhaji Pondeza ameongeza kuwa akiwa mwenye dhamana ya kuisaidia serikali, basi yupo tayari kusaidia kwa hali na mali, kwani huo ni wajibu kinchi na kiimani ya dini ya Kiislamu.
Ila this time nataka nione elfu hizi at least 3,000 na nimejipanga, wala msio na wasiwasi mkaona labda 3,000 wengi. Nimejipanga na uwezo upo. Kwa hivyo inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtaendelea kuona haya mambo yatakuja hili na jengine na jengine, na nimeamua nianze mapema kwa sababu mara nyingi huwa tunafanya mwezi 17, 20. Sasa mtu unakuta hata ile tende thamani yake inakuwa kama inakuwa ishaanza na mtu kishaanza kuizoea, lakini leo mwezi 4, mwezi 5, leo uongo, mtu akianza uongo, na mimi nimetaka at least mtu apate japo futari ya siku 10 katika nikiwapa, basi nimeona bora tuanze mapema. Kwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah namshukuru, lakini pia nataka niwasikize na nyie, kwa sababu nyinyi wenzangu, lakini washauri wangu, kwa pengine mna ushauri wote mnataka kuniambia, basi mimi niko tayari kuwasikiliza.
Katika risala yao, wanachumbuni wameeleza kuridhishwa na ushirikiano wanaopata kutoka kwa mbunge wao, sambamba na kuomba kutatuliwa changamoto zao ikiwemo ofisi, usafiri na ajira.
Mazingira sio salama ya ofisi ya watu wenye ulemavu yanapelekea kuzorotesha utendaji kazi, hata kama tunapigania kufanya kazi tukiwa majumbani, tukiwa popote. Changamoto ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokuwepo kwa vitendea kazi vya kiofisi ikiwemo kompyuta, rimu za karatasi, meza za kompyuta na viti vya kukalia wageni wanapofika. Inabidi hiyo imekuwa ni changamoto kwetu sisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukosekana kwa usafiri kwa viongozi kwa ajili ya kufuatilia harakati za watu wenye ulemavu katika maeneo tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni kweli kwamba hata mimi sometimes napigiwa simu saa 4, saa 5, kuna mtoto sehemu fulani ukamfuatilie, kuna hili changamoto hii hii, anataka hichi hichi, inabidi nende nikamkague muda wowote na nirekodi jina lake kwa ajili ya kupatiwa huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukosa kujumuishwa watu wenye ulemavu katika taasisi yako ya Pondeza Foundation. Watu wenye ulemavu wanalalamika hawajapata kuingizwa kwenye taasisi ile, wakati mwenyekiti wao anatoka katika jimbo la Chumbuni.
Baadhi ya wanachumbuni wametoa shukrani zao baada ya sadaka hiyo.
Yani na furaha isiyo kifani, kwa sababu sisi watu wenye ulemavu ukweli hasa halisia ilivyo, tunakuwa tunatengwa, tunadharauliwa, hatupewi kipaumbele. Lakini leo mheshimiwa mbunge katuita, katuweka kwa pamoja hapa, ambao mimi niko katika jimbo la Chumbuni, lakini sijategemea kama Chumbuni wako kuna walemavu kama hivyo, kwa sababu inafika hatua mtu mzee ana mwanawe anataka antoe nje, lakini anahofia ile kama kunyanyapaliwa vile, kuchekwa, kudharauliwa, kwa mkuta mtu yuko ndani. Lakini hicho alichokifanya mheshimiwa leo, na imani itakuwa ni fundisho kwa viongozi Na kwa wazee ambao wanatotoa na ndani, na imani kuanzia leo basi wakisikia kuna dini yote watawatoa nao, kwa sababu hapa tumejisikia furaha, tumekaa na walemavu tofauti tofauti, pana albino hapa, pana walemavu wa viungo, kila aina ya ulemavu. Kwa hiyo kiufupi nimejisikia furaha sana tena sana tena zaidi ya sana.
Tumefurahi sana kwa msaada huu aliotupa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni. Tumefurahi sana sana kwa sababu utaweza kutusaidia kwa kupata futari na vile vile kwa kusaidia kwa wakati mwingine kupata futari. Tunafurahi sana kwa mbunge huyu kutuletea msaada huo, na sisi inshallah tutaweza kumfurahisha na vile vile tunapongeza sana sana inshallah.
Tunashukuru kwa kupata msaada huu kutoka kwa mheshimiwa wetu mbunge Pondeza. Tunashukuru kwa sababu ni wachache wenye kufikiria haya. Wengi wao hata hao wabunge ukiachia watu wenye ulemavu, hata watu wa kawaida, hata katika majimbo yao tu ya kawaida, wanapochaguliwa hapa jimbo la Chumbuni, wakishakupata basi pengine anahama sana, hamia Tanzania bara. Lakini yeye tunashukuru, tunamuona kwenye vyombo vya habari, tunasikia sana, tunamuona sana katika pirika za kusaidia watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunamshukuru.
Hafla hiyo imefanyika katika ofisi za watu wenye ulemavu Chumbuni mjini Unguja. Mheshimiwa Pondeza amewahakikishia watu wenye ulemavu wa Chumbuni na popote Zanzibar kuwa yuko pamoja nao kadri hali itakavyomruhusu. Alhaji Pondeza amekuwa na utaratibu wa kutoa swadaka ya vyakula na fedha kwa wananchi wa jimbo lake. Zaidi ya watu 70 wamepata swadaka futari, ikiwa ni kundi la kwanza kuliona katika Ramadhani ya mwaka huu 1446 Hijria, sawa na mwaka 2025 Miladia.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.